Rais Kenyatta alihimiza mataifa mengine kutofunga mipaka yao kufuatia kuzuka kwa aina mpya ya COVID-19 iitwayo Omicron ambayo imeripotiwa katika mataifa tofauti ulimwenguni. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais amesema njia mwafaka ya kupambana na janga la COVID-19 ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chanjo. Kadzo Gunga ana maelezo zaidi.
Tangu Afrika Kusini kutambua kuwepo kwa aina mpya ya korona Omicron, mataifa mengi yamefunga mipaka yake kwa wasafiri kutoka taifa hilo. Ila sasa ni bayana kwamba Kenya haitachukua hatua hiyo ya kuwazuia wasafiri kutoka mataifa ambayo yamenakili virusi vya korona aina ya Omicron.
COVID will not be defeated by locking us all down and by shutting off parts of the world that you think are problematic. No one will be safe from COVID until we are all safe. Please, jameni, tumefanya kazi, msitufungie tena jameni.
Katika hotuba kwa taifa bungeni hii leo, Rais Uhuru Kenyatta amehimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Wizara ya Afya ikiandikisha takribani Wakenya 100,000 wanaopokea chanjo kila siku.
That shot in the arm is the most powerful weapon against the disease that has ravaged the world. That shot in the arm of every adult Kenyan will also be a shot in the arm for our economy and our social institutions. It ensures that if we can conquer and put this disease aside and fully return to normal, we can continue on our growth trajectory.
Katika takwimu za hivi punde, watu milioni 7 wamepokea chanjo, milioni 4.3 wakiwa wa dozi ya kwanza, huku milioni 2.7 wakiwa wamepokea dozi zote mbili. Hii ikiwa ni asilimia 9.9 ya Wakenya. Taifa hili linanuia kutoa chanjo kwa watu milioni 27 kufikia mwaka ujao. Haya yanajiri huku muungano wa madaktari nchini KMPDU ukitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa hospitali zote nchini zina uwezo wa kukabiliana na virusi hivyo vya aina ya Omicron.
There need to be an increased COVID-19 vaccines in every place, not only at hospital setups, but in every site. Number two, we ask for availability of a quick way to manage the vaccine in case, to manage the virus in case there's a resurgence. That is, we need to have the hospitals well equipped.
Katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Bhimji amesisitiza kuwa kuna haja ya kuongeza idadi ya chanjo kwa Wakenya ili kudhibiti makali ya COVID-19. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.